Tukielekea DRC, inaelezwa kwamba nchi hiyo ni miongoni mwa zile zenye idadi kubwa ya wanajeshi watoto. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF linakadiria kwamba takriban watoto 30,000 wanalazimishwa kutumika katika makundi yenye silaha kama wanajeshi, watumwa wa kingono na wafanyakazi. Khadija Riami anatuarifu zaidi.
Michel Chikwanine yuko mbali na mashariki mwa Kongo ambako alikulia, lakini si mbali na kumbukumbu ya vita. Kila siku usiku anakumbuka tangu alipokamatwa na waasi akiwa na umri wa miaka 5 tu, alikuwa akicheza mpira na wenzake.
And so I started to cry and I begged them again to let me go home.
Nilianza kulia na kuwaomba waniache niondoke. Badala yake walinilazimisha kumuua mtu.
Instead, they forced me to kill someone.
Walinilazimisha kumuua rafiki yangu mpenzi.
They forced me to kill my best friend.
Chikwanine alipewa madawa na kufundishwa jinsi ya kutumia bunduki kabla ya kufanikiwa kukimbia. Lakini ghafla ghasia zaidi zilimfuata. Familia ya Chikwanine ilikuwa ni mwathirika wa ghasia sugu nchini DRC ambazo zimesababisha vifo na mamilioni ya watu kukoseshwa makazi katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Baba yake, mwanaharakati wa haki za binadamu, alitekwa nyara. Wanajeshi walifika nyumbani kwake na kumkamata mama yake na dada zake wawili.
And they started to rape them. And they held me on the wall and they told me to watch what was happening to try and send a message to my father.
Na walianza kuwabaka. Walinikandamiza ukutani na kuniambia angalia kinachotokea na kupeleka ujumbe kwa baba yangu.
Leo Chikwanine anazungumzia kuhusu kile kilichomkumba. Anazungumza na umati wakiwemo wale walioko Normandy. Familia yake ilikimbilia Uganda, lakini baba yake baadaye alifariki kutokana na kupewa sumu. Mara tu familia iliyobaki ilipewa hifadhi nchini Canada. Mkoa wa Normandy uliopo magharibi mwa Ufaransa ni sehemu mwafaka kuzungumzia kuhusu vita. Maelfu ya wanajeshi wamefariki hapa wakati wa vita vya pili vya dunia. Wengi wao walikuwa hata hawajavuka umri wa utoto. Nchini DRC, wakuu wa dini wanafanya kampeni kuhusu mapambano kwa amani na wakitaka uchaguzi ambao ulicheleweshwa kwa muda mrefu ufanyike. Kutoka katika dayosisi hii kusini mwa DRC, Askofu Fulgence Mutemba amejaribu kuwasaidia waliokuwa wanajeshi watoto.
Ce sont des enfants que j'ai vus traumatisés,
Hawa walikuwa watoto ambao wamepatwa na kiwewe, matatizo ya kisaikolojia na madhila yaliyowasibu watu.
humainement et presque vidés.
Walikuwa kama vile hawana hisia.
Ils étaient tellement familiers de la violence que leur vie plus la peine d'être.
Walikuwa wanafahamu vyema kuhusu ghasia kiasi kwamba maisha yao hayana thamani ya kuishi.
Askofu Mutemba anasema wengi wanaachwa kukabiliana wenyewe na hali ilivyo. Baadhi yao wanajiua, wengine wanarejea kwenye ghasia zaidi. Chikwanine anasema hata wale ambao wanafanikiwa wanakuwa na makovu ya kudumu. Ana matumaini mafunzo ya Normandy, ambako mkutano wa kimataifa wa amani ulifanyika mwezi huu, utaendelea hadi nchini DRC. Khadija Riami, VOA, Washington.